Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Tume huru ya uchunguzi pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kinguvu, ambapo walielezea kupigwa na kuteswa kwa kutumia vifaa vya umeme. Katika mkutano na wanahabari mjini Geneva, mwenyekiti wa tume hiyo Erik Mose alieleza jinsi ushahidi huo ulivyokusanywa.
The Commission has visited 27 towns and settlements and has interviewed more than 150 victims and witnesses.
Tume yetu ilizuru miji 27 na kuwahoji zaidi ya waathiriwa 150 kwa pamoja na mashahidi wengine.
We have inspected sites of destruction, graves, places of detention and torture, as well as weapon remnants, and consulted a large number of documents and reports.
Tumechunguza maeneo yaliyoathiriwa, makaburi, vituo vilivyotumiwa kuwazuia watu na kuwatesa, pamoja na masalio ya silaha zilizotumika na pia kuchunguza stakabadhi zingine nyingi. Tume yetu pia ilikutana na maafisa wa serikali, mashirika ya kimataifa, mashirika ya kijamii na kiraia na washikadau wengine.
The Commission met with government authorities, international organizations, civil society, and other relevant stakeholders.
Kwa mujibu wa ushahidi uliokusanywa na tume yetu, uhalifu wa kivita ulitekelezwa nchini Ukraine.
Based on the evidence gathered by the Commission, it has concluded that war crimes have been committed in Ukraine.
Mose amewasilisha matokeo ya tume hiyo.
We were struck by the large number of executions in the areas that we visited.
Tulishangaza sana na idadi kubwa ya watu waliouawa au kunyongwa katika maeneo tuliyozuru.
The Commission is currently investigating such deaths in 16 towns and settlements.
Tume yetu kwa sasa inachunguza mauaji kama hayo katika miji mingine 16.
We have received credible allegations regarding many more cases of executions, which we are documenting further.
Tumepokea madai mengi yenye ushahidi wa kutosha kuhusiana na visa vingi vya mauaji ambavyo tutayanakili baadaye. Jambo tulilogundua ni kuwa kabla ya watu hao kuuawa walizuiliwa kwa muda na kuteswa, huku baadhi ya miili zikiwa na majeraha na wengine hata kufunga mikono mgongoni na kuuawa kwa kupigwa risasi kichwani au kukatwa koo.
Common elements of such crimes include the prior detention of the victims, as well as visible signs of executions on bodies, such as hands tied behind backs, gunshot wounds to the head, and slit throats.
Jopo la uchunguzi limebaini visa viwili vya unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Urusi vilivyotekelezwa na vikosi vya Ukraine, lakini lengo kuu lilikuwa kuangazia ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na jeshi la Urusi.